Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati tena tumekutana kupenda taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC Mwijaku kama Mwijaku, kupitia ukurasa wake wa Instagram anakuambia sasa hivi naye ameamua kuimba. Ameona maisha ni magumu sana, utangazaji huenda haulipi. Alafu anaona vijana wadogo kama kina Harmonize, kina Alikiba, kina Diamond Platnumz, Rayvanny wanapata pesa mingi sana. Akasema kwamba hapana, na mimi acha niingie studio nikaimbe kwa sababu ni swala tu la mazoezi tu, inawezekana ukafanya mazoezi. Unajua wanasema kwamba siku zote jitihada hushinda kipaji. Kwa inaweza kawa Mwijaku unamchukulia poa hawezi, lakini akafanya mazoezi, akajituma kwenye kazi, mwisho wa siku akaweza, akawashinda hata wale ambao wana vipaji natural, unajua zile. Kwa hiyo ameamua kuingia studio. Naona hapa anaimba kabisa, yuko serious kabisa na producer yupo anafanya kazi. Mwijaku ameingia studio kuimba na anakwambia Diamond ajiandae huko aliko, ukae kwa kutulia Mwambino, kwa sababu nimekuja, ndo mpinzani wako. Kama amekushinda wengine, kina Alikiba amekushindwa, kina Harmonize amekushindwa, basi mimi ndo nakuja kwenye game, naenda kuwa mshindani wako. Mwijaku bwana kaanza kuposti video akiwa studio. Hebu tuangalie kwanza hiyo video, halafu je tuone aliandika nini hapa na watu pia wanasema nini kwenye comments baada ya Mwijaku kuposti hiyo video.
Ulishasema, ulishasema mpenzi wangu, ulishasema mimi ndiyo roho yako, mimi ndiyo roho yako, nakupe eh?
Cut, cut, cut. Rudia, rudia, take two.
Mimi ndiyo roho, mimi ndiyo roho yako, oh, mimi ndiyo roho yako, nakupenda halisi wangu mama. Oh, ah, oh.
Umeua baba, umeua.
Eh?
Umeua, umeua. Umetisha baba, umetisha.
Hatari eh? Bwana, hii nyimbo ikitoka video tunaifanyia haraka sauzi.
Limeisha hilo baba, limeisha.
Hii naenda kumfunika Mwambino, naenda kumfunika. Ulishasema, ulishasema mpenzi wangu, ulishasema mimi ndiyo roho yako, mimi ndiyo roho yako, nakupe eh?
Cut, cut, cut. Rudia, rudia, take two.
Mimi ndiyo roho, mimi ndiyo roho yako, oh, mimi ndiyo roho yako, nakupenda halisi wangu mama. Oh, ah, oh.
Umeua baba, umeua.
Eh?
Umeua, umeua. Umetisha baba, umetisha.
Hatari eh? Bwana, hii nyimbo ikitoka video tunaifanyia haraka sauzi.
Limeisha hilo baba, limeisha.
Hii naenda kumfunika Mwambino, naenda kumfunika.
Kama tutaangalia video, akaja akasema kwamba hii ni studio time. Studio time. Mpeni salamu Mwambino, naingia rasmi kwenye mziki. Mpeni salamu Mwambino, ninaingia rasmi kwenye mziki. Rasmi nimeingia studio kwa sasa. Video itakuwa South Africa. Akaweka pale hashtag live, hashtag producer, hashtag, akamtag pale Plaf dot Papalazi kutoka Jobenga. Asema kwamba DJ Zilo, XXL, DJ Yomi, hawa akawatagi na Clouds FM, na DJ OG akawatagi wote, akamwambia jamani, nimeingia studio. Kwa hiyo mwambieni Mwambino ajiandae kisaikolojia. Mwijaku anaingia kazini, akae kwa kutulia kabisa. Mimi ndo mwenye mziki, mwenye mziki wake nimeingia. Petimani wa kuacha akaja kusema kwamba, akacheka sana akamwambia, lakini wewe Mwijaku una vituko sana. Mwijaku akaja akamwambia kwamba, akamwambia Petimani akasema kwamba kaka nisimamie kaka mie, akamwambia kaka nisimamie kaka mie hela sina. Kwa sababu Petimani pia anakuwa na wadhamini wasanii, so unakumbuka hata pia Country Boy alikuwa pale, alikuwa kwa Petimani, lakini baada ya kutoka Petimani ndo aliweza kwenda kwa Harmonize. Kwa hapa Mwijaku anamwambia kwamba Petimani, nisimamie kaka, mimi hela sina kaka. Wasema kwamba Oza, artist msanii wetu, wasema kwamba sasa Mwijaku unaimba wimbo gani sasa? Wasema kwamba naona tukana sana hapa. Sema mgodi unaotembea sio, sema hatujakujua tu mwamba, una kipaji sana. Huyu anajiita Mr. Button akasema kwamba sawa sawa, nyimbo inaitwa Alishasema Mwijaku featuring Harmonize, alafu na Alikiba. Mwijaku kaja akacheka sana akasema umejuaje? Na akacheka sana akamwambia umejuaje? Huyu akaja mwambia kwamba Mwijaku unataka kufanya mziki kuwa kumewaza mtu bro. Okay, wanasema kwamba Mwijaku kuishi Bongo Unajitakia mwenyewe kwa kuwa huo utaila wako kwamba Mwijaku kukaa Bongo unajitakia mwenyewe kwa sababu utaila wako ulionao Canada ni dili kubwa sana na watu wanapata pesa kupitia wewe, kupitia watu kama wewe unatoa stress wazee ambao wanaumwa corona, halafu unapewa pesa. Yaani wewe kifupi ni kwamba unafaa sana kwenda kule Canada kuwafurahisha watu wale wazee ambao wana stress na magonjwa kama corona. Basi kwamba hivi we mbaba una nini lakini? Yaani Mwijaku mimi sijawahi kukuelewa kabisa. Hivi na mke wako kabisa anafurahia kabisa maisha unayoyaishi. Yeah, anafurahia kwa sababu si mume wake. Mume wake yule, kwa anafurahia kabisa anachokifanya, anaona kwamba yes, mume wangu yuko hivi na hivi nini. Alafu mkuta mke wake pia anacheka sana akimwona Mwijaku anachokifanya, anavyotania, anacheka sana, anafurahia. Kwa hiyo nyinyi msichukulie serious kivile na mkaanza kusema kwamba Mwijaku ameshapotea, Mwijaku si nini nini. Hapana, hajapotea na anafanya mambo yake fresh. Unasema kwamba hii ni comedy, speaker kawa msanii jamani. Yaani kutoka kwenye speaker mpaka kwenye usanii umeporomoka sana brother, na sio kushuka tu, umeporomoka. Kwa sababu nilichogundua unampenda sana Mwambino kuliko Kilandage. Nilichogundua unampenda sana Mwambino kuliko Kilandage. Kila siku lazima muongelee yeye. Yeah, so unajua ndo mpinzani wewe, ndo anamwona ndo mpinzani mkubwa. Ndio maana anakwambia Mwambino ajiandae kwa sababu ameingia studio, ameingia kutoa ngoma na mashabiki zake mjiandae, na yeye anakuja kuwa mpinzani mkubwa wa Diamond Platnumz ambaye ni Mwambino. Unasema kwamba huyo producer afungwe, mnataka kudhalilisha taifa. Yaani kabisa producer na vifaa unavyo, alafu namkaribisha Mwijaku kuimba. Kweli nchi na watu ovyo sana kwa kweli. Na wewe kijana wewe ambaye unajiita producer, inabidi sheria ifuate mkondo, uchukue sheria. Sasa kafanya nini sasa jamani? Yeye anafanya kazi, umekuja na pesa yako, unataka kurekodi, anakuruhusu. Kwa hiyo yeye hana kosa jamani. Wasika mtafika mbinguni umechoka sana mwamba. Unasema kwamba nimecheka sana kwa sauti. Da, Mwijaku. Hapana wewe babu umeshanishinda kwa kweli. Unasema kwani Mwijaku una shida gani na Tanzania yetu? Mwijaku una shida gani na Tanzania yetu? Kila siku anakuja na timbwili jipya kaka. Wanasema koromeo hili lilishazoea mawese ya Kasulu Kigoma. Hiyo sauti sasa hauwezi hata kuimba ndugu yangu. Utafikiri marehemu Bibi Kidude. Wanasema jamani wewe kaka unajua unahamasisha watu jamani. Wakasema kwamba nina hamu watu wengine wanaandika vitu vya ajabu. Wanasema kama ndo madhara ya chanjo. Jamani. Wanasema kumekucha kumekucha kumekucha. Mwijaku hebu tupe EP kwanza kabla ya yote. Toa EP alafu ndo tufanye mambo mengine na tutafute mashow ya nje. Mwijaku unaweza sana ise, usiogope. Mzee baba unaweza kuimba. Yaani unaweza tena. Watu ambao wanafariji hawa. Kama Mwijaku ni fundi sana, Mwijaku unaweza sana, Mwijaku ni nini? Kumbe wapi ndugu yangu, mnampa moyo tu bure jamani. Lakini japokuwa kama kweli anania ameamua kufanya kazi, kama sio utani wake ule wa siku zote ambao anaendaga tu sehemu anatania, asina nafanya nini. Akifanya mazoezi kwa nguvu akajituma, inawezekana kabisa ukawa msanii mzuri na watu wakakuelewa, na watu wakasema kwamba yes, huyu Mwijaku anaanza kiutani, lakini asivyo anafanya magoma makali sana. Lakini sasa unajua sauti kama issue kama sauti inatengenezwa tu. Ukipata producer mzuri, ukapata na wataalamu wengine wakakushauri bana, imba hivi, acha hiki na hiki, unakaa fresh. Unasema kwamba kauze nyanya wewe, acha ujinga, na atakayesikiliza nyimbo zako. Sasa kumbe unajua kuimba sana mzee baba, uko vizuri mno. Mwambino hakufikii. Wanasema fala sana wewe Mwijaku, tupumzishe basi kidogo, ese utaniua mbavu zangu mimi. Wanasema kwamba du, I say Konde Gang for everybody Mwijaku. Mwijakue. Wanasema kwamba sitafuti followers ila ukiwa na hela yako na ukitaka jamani, jamani. Mawakala wa shetani wako kwamba ukitafuta ukiwa na hela yako utafuta mwanamke basi ni cheki mimi. Okay. Wanasema kwamba nampenda sana Mwambino. Wanasema kwamba bravo, unafaa sana brother, unafaa kuchuana na Davido na sio hawa wasanii wa Tanzania. Wewe ni level za juu mzee baba, wewe ni zaidi ya msanii yote hapa Tanzania. Wewe ni zaidi ya Mwambino, ni zaidi ya Harmonize. Mzee baba fanya kusaminisha uwezo wako na wasanii wa nje na sio wa ndani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe comment yako chini, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.